Karibu katika habari za kimataifa. Jina langu naitwa Jepson Paul. Israeli yaidhinisha makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza. Baraza la mawaziri la usalama la Israel limeidhinisha makubaliano na Hamas ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza pamoja na mabadilishano ya mateka, hii ikiwa ni kulingana na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Uamuzi huo ulitarajiwa licha ya upinzani kutoka kwa baadhi ya mawaziri. Makubaliano hayo sasa yatawasilishwa mbele ya serikali ya muungano ya Netanyahu ili kupewa idhini ya mwisho itakayofungua njia ya utekelezwaji wake kuanzia siku ya Jumapili ijayo, ambapo makubaliano hayo yatakayotekelezwa kwa awamu tatu. Kwanza yatashuhudia kusimamishwa mapigano kwa wiki 6, na awamu ya kwanza pia itahusishwa kuachiliwa mateka 33 wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza, lakini pia Israel itawachia mateka inawazuia kwenye magereza yake. Mwanzoni, baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7, Hamas walisema kwamba lengo la shambulio lao lilikuwa ni kupinga kwa vitendo vya manyanyaso pamoja na mauaji wanaofanyiwa dhidi ya jeshi la Israel. Israel nao wakajibu vikali kwa kuanza kuyaporomosha majumba ya ghorofa huko Gaza kwa msururu na mabomu mazito kiasi cha kupelekea roho raia wa Gaza wapatao 47 kupoteza maisha, huku wengine wakibaki na ulemavu wa kudumu. Hata hivyo, Hamas walikata mirija yote ya ufikiaji wa maji, matibabu pamoja na chakula kwa raia wa Palestina, kitendo ambacho kilichukuliwa kuwa uhalifu wa kivita wa binadamu kwa kutumia njaa kwa silaha ya kivita. Israeli inashikilia mateka raia wa Palestina wanaofikia 10,000 huku Hamas ikishikilia mateka raia wa Israeli wasiopungua 100, miongoni mwao wakiwemo wagonjwa pamoja na wafu. Katika mkataba wa kubadilishana wafungwa, raia wapatao 1000 wa Palestina wanashikiliwa katika magereza ya Israel wataachiwa huru, huku Israel ikiambulia kupata wafungwa wao wapatao 100 kutoka Hamas. Katika usitishaji huu, viongozi wa Israel kamwe hawajaridhika, ila imetokea kutokana na shinikizo kutoka Marekani, taasisi za kimataifa pamoja na mashambulizi ya Houthi pamoja na Hezbollah. Kiu na tumaini la Israeli ni kuona kwamba wanaichukua Gaza yote ama kuimega nusu, huku wakiwazuia Hamas kutawala tena ndani ya Gaza, ila kupitia mkataba huu wa usitishaji wa Israeli huenda ikapoteza mambo yote hayo mawili. Bado kumekuwa na presha kutoka kwa viongozi wanaounda serikali ya Israel, akiwemo waziri wa usalama pamoja na waziri wa fedha. Wote wawili wametishia kuidondosha serikali ya Netanyahu ikiwa usitishaji vita utaenda kutokezea. Bado kumekuwa na wasiwasi sababu wakati watu wakisubiri siku ya Jumapili mkataba uanze rasmi, Israeli tayari imeshatekeleza shambulizi ndani ya Gaza kuua raia 70 wa Palestina. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani usitishaji huu wa vita ulivyomwiba kwa Israel. Rais mtarajiwa wa Marekani Donald Trump anaonekana kwenda kinyume na matarajio ya Netanyahu pamoja na serikali yake kwa kuonesha kwamba anahitaji vita baina ya Israel na Gaza kutimika. Vita baina ya Israel na Gaza kuhitimika. Trump amemwahidi Netanyahu ikiwa atakubali kusitisha vita, basi atamkinga dhidi ya hukumu ya mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC, na pia ikiwa Hamas wataenda kinyume na makubaliano, basi ataisambaratisha mara moja. Usitishaji wote wa vita ni pigo kwa serikali ya mlengo wa kulia Israel, ambao iliona vita hii baina ya Gaza kuwa ni fursa adhimu ya kuwafurahisha raia wa Gaza, kuichukua Gaza nzima ama kuimega nusu yake. Ikiwa mwisho wa vita hii kutatoa fursa kwa walowezi wote wa Israeli waliovamia maeneo ya Gaza kuondoka katika ardhi ya Gaza na Hamas kuendelea kuongoza tena ndani ya Gaza, utakuwa ni ushindi mkubwa wa Hamas licha ya idadi kubwa ya vifo vilivyotokea, na hata kama itachukua muda mrefu kutimia kwa lengo lao kuunda taifa la uhuru la Palestina.